Hekalu lako takatifu. Watu waangaliapo mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zako wenyewe. Lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, nitaziondoa nadhiri zangu, wokovu hutoka kwa Bwana. Mstari wa 10. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Yona alikuwa kwenye maombi. Katika maombi yake alijaribu kumwelezea Mungu yanayomsibu, lakini pia akaamua kuweka ahadi ya nadhiri, akaamua kuweka ahadi ya sadaka, akaamua kufanya kile kinachompendeza Mungu. Biblia inasema Mungu akasema na yule samaki, na yule samaki akamsikia Mungu, na yule samaki akamtapika Yona. Kama Mungu anaweza akasema na samaki, naomba nikwambie anaweza akasema na yeyote mwingine unayemfahamu. Katika maisha kuna watu wanateseka kwa namna nyingi sana. Wako watu wamemezwa na hofu. Ni mtu wa hofu tu masaa yote. Mwambie Yesu leo aseme na hiyo hofu ikuachie. Kuna mtu amemezwa na uoga. Kuna mtu amemezwa na ugonjwa. Ule ugonjwa umemeza, anaona tu kufa kufa, anawaza kufa kufa. Huyu Yesu anaweza akasema na ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema hii Mathayo 12:40, lengo tu nilitaka ujue ya kwamba samaki aliyemeza Yona alikuwa ni huyu nyangumi. 12:40. 12:40 nasema, kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi. Kwa Yona alikuwa kwenye tumbo la samaki aina ya nyangumi. Mungu akaamua kusema na huyu samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nikiandaa ujumbe huu, maombi yangu yalikuwa tu ni haya: Mungu, wewe unamfahamu kila mmoja ambaye amemezwa na ugonjwa, ugonjwa uachie. Ambaye amemezwa na tatizo la namna yoyote analolifahamu yeye. Kuna wengine ni siri yao tu. Yule aliyemezwa na nguvu za giza zinamtabisha, Mungu sema na hizo nguvu za giza zimwachie. Kwa Yesu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nini kingine nataka niseme? Kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu huwa vinameza. Kuna vitu huwa vinamezwa. Kwa sababu ya muda nataka niseme tu mambo mawili au matatu. Hebu fungua Ayubu 20 mstari wa 15. Ayubu 20 mstari ule wa 15. Ayubu 20 mstari wa 15, neno la Mungu linasema amemeza mali naye atayatapika tena, Mungu atayatoa tumboni mwake. Ukifuatilia hapa ni nani huyu aliyemeza mali? Halafu Mungu anamfanya atapike hiyo mali. Halafu Mungu anaitoa hiyo mali kwenye tumbo la huyo, wala sio mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo langu nataka ujue ya kwamba kuna vitu vinaweza vikamezwa kwenye maisha. Ndio maana kuna maandiko mengine yanasema mauti itamezwa hata milele. Ndio maana ukisoma katika Ufunuo 21 nadhani mstari wa kwamba hakutakuwa na mauti tena katika ulimwengu ujao. Maanake mauti itamezwa, itaondolewa, haitakuwepo kabisa milele. Ndio Biblia inavyosema. Maanake baada ya kuingia kwenye uzima wa milele hakutakuwa na kufa tena. Hakutakuwa na laana tena. Hakutakuwa na magonjwa tena. Hakutakuwa na mateso tena. Maana ndio Biblia takatifu inavyosema. Sasa kwenye maisha yako ni kitu gani adui amemeza? Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba nikwambie ya kwamba kuna vitu vinaweza vikamezwa. Sifahamu mimi kwenye maisha yako. Kuna mwingine kuna tatizo limemeza, ni siri yake tu. Naposema limemeza manake hana namna anaweza akatoka kwenye hilo tatizo kwa wakati huo. Kwa akili za binadamu hamna namna anaweza akatoka kwenye hiyo shida. Hamna namna anaweza akatoka kwenye hilo tatizo. Hamna namna anaweza akatoka kwenye hiyo hali. Imemeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana tupo. Moja ya kitu hatari sana kwa vijana, labda na wengine pia, ni pamoja na kuvamiwa na roho inaitwa roho ya Yezebeli. Nishi kuongea na watu wengi na shuhuda za kweli kabisa. Kuna dada mmoja amemezwa na roho ya kujichua. Kuna kaka Amemezwa na roho inaitwa punyeto. Kama unaifahamu, natumia tu maneno naamini mnafahamu walio watu wazima. Si kweli jamani? Anasema hata sijui natokaje kwenye hili tatizo. Anasema nimefanya kila juhudi. Hebu nifundishe nifanyeje? Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine inawezekana hata hapa wapo wamemezwa na dhambi. Kama ni uzinzi umemmeza. Yuko tayari aongoze sala ya toba kila wiki, lakini akitoka tu baada ya dakika 5 kashasahau. Hicho sio kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu lazima, yani Yesu aliyokuwa akiwaponya alikuwa anawaambia usitende dhambi tena. Maana ndio kanuni ya Mungu. Kwa nini wewe unarudia rudia? Kwa nini wewe unarudia rudia? Wakati mwingine kile kitu ni roho imekumeza. Mwisho wake ni kifo. Unahitaji kuamka leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapozungumza habari ya Nyangumi aliyemeza, kuna wengine wamemezwa na dhambi ya uzinzi. Wengine wamemezwa na dhambi ya uongo. Wengine wamemezwa na uchawi. Yaani ni mchawi na yeye hataki kuwa mchawi. Mimi sifahamu kwenye maisha yako ni kitu gani kimekumeza. Maombi yangu tu yalikuwa ni kwamba Bwana Yesu, tupe neema kwenye ibada ya leo. Yule aliyemezwa na ugonjwa umwachie. Yule aliyemezwa na dhambi fulani umwachie. Yule aliyemezwa na tatizo fulani limwachie. Kuna watu wamemezwa na roho za umbea. Akisikia tu ubuyu mpya, wanaita ubuyu mpya, tayari anaanza safari. Hata kama kuna mvua, wewe unakwepa kuja kanisani kwa sababu ya mvua. Kuna watu amesikia habari mpya kwamba hizi lazima za moto moto zimfikie fulani, yuko tayari atembee mpaka viatu vinachanika na wahi kupeleka huo ubuyu. Wakati mwingine ni roho imemeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama uko shtuka sasa, shtuka leo. Huu ujumbe kufanya ushtuke. Kwa nini unaposikia habari kwamba upeleke jambo fulani kwa mtu, sasa ndo na mishipi inasimama wakati huo? Damu sasa ndo inatembea kwa usahihi wakati huo. Mwili unasisimka mpaka jasho. Lakini habari nzuri ukizisikia ndo umepooza, huna habari. Ni kwa sababu wakati mwingine ni roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo tunayapenda sana, kuna mengine yanameza watu. Mwingine amemezwa na roho ya mpira. Kama kuna mechi sasa hivi hawezi kuja kanisani kamwe. Yaani hata kama ana upako kiasi gani atasahau kila, hata kama anasema haiwezekani, lazima mimi niende. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana leo nasema hivi, Nyangumi aliyekumeza kutapike leo kwa jina la Yesu. Kama umemezwa, wewe ndio unajua umemezwa na kitu gani. Kwamba hiki kitu kwa kweli sina uwezo wa kujivua, sina uwezo wa kutoka, sina huo uwezo. Hebu amua leo kwa maombi ya muda mfupi tu na unatoka kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nasema haya? Tunaenda kumuita Yesu ambaye wanaweza kumsikia. Yaani huyu Yesu sifa zake ni za ajabu sana. Bahari tu inamsikia. Tatizo lako ndio wewe unashindwa kumsikia. Yaani bahari anaiambia tulia na inatulia. Bahari inamsikia Yesu. Ugonjwa unamsikia Yesu. Hakuna hata mmoja alipelekwa kwa Yesu anaumwa. Yaani ugonjwa wote unaojua duniani asipone, alipona. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alitaka wafanye jambo la imani. Ili wasipone wangesema hajatuponya, amesema sisi twende tukapone wapi? Mimi siendi. Angebaki na ukoma wake. Wale watu wakatii kwamba nendeni kwa mtumishi wangu, nendeni. Walipokuwa wakienda, Yesu ameshafanya kazi yake tayari. Biblia inasema wakatakasika, ile ngozi yao ikawa kama watoto wachanga wameshapona. Ushiki kumwona mtu mwenye ukoma? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitu cha kutisha sana. Ushiki kumuona? Nishiki kumuona mtu mwenye ukoma mimi Mwanza. Watu karibu na daraja, watu wakiwa wanatembea, yani watu wanapita mbali, mtu anatamani anakaribia kudondoka kwenye nani? Ule ukoma wenyewe humwangalii mtu mara mbili. Ngozi imebadilika. Ngozi inatoa unga, yani hata kigusa hivi ni kama unga. Hali ni mbaya, mwili umevimba ovyo ovyo. Yaani hali ni mbaya sana. Halafu anamwendea Yesu. Oh Yesu wewe ungepata hata kinyaa. Yesu hata hana hizo habari. Yesu akamwambia hiyo tu, nendeni kwa mtumishi wangu, nendeni kwa kuhani mkajionyeshe. Wakiwa wanatembea mara ghafla ile mili iliyokaa vibaya sana ghafla imepona. Kwa Israeli zamani ukoma ilikuwa ni ishara ya laana. Kwa Israeli zamani ilikuwa ni marufuku mwenye ukoma kuchangamana na ambao hawana ukoma. Ndio ilivyokuwa. Soma habari za kina Elisha. Wakoma walikuwa nje ya mji. Wako porini huko, wakoma wamefichwa. Kwa sababu gani?
Haikuruhusiwa kuchangamana na watu wa kawaida. Lakini Yesu alikuja kwa ajili ya wanyonge. Alikuja kwa kila mmoja, mradi nia yake iwe kumfuata Yesu, akamponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama hili andiko linavyosema kwamba amemeza mali ataitapika, manake Mungu atamtapisha. Manake kuna roho inaweza ikameza hata uchumi. Anaposema mali ina maana ya uchumi. Kwamba una juhudi kweli kwenye kazi. Wenzako huwa wanaamka saa 1 na wanapata mafanikio makubwa sana. Wewe unaamka saa 9 na mafanikio hayapo. Inawezekana mnamtaji sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingine shughulika navyo kiroho. Kama Biblia inasema kwamba amemeza mali, kwamba nani aliyemeza mali yako? Nani aliyemeza uchumi wako? Nani ameimeza familia yako? Mbona familia yenu tu ndo migogoro? Kumbe mmemezwa na roho ya migogoro. Leo mnaweza mkatoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wako watu ni ndugu wa damu wanashikiana visu. Kuna vitu vimewameza na hawajui. Sasa leo Mungu aseme na ile kumeza wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini nasema haya? Hebu angalia Marko sura ya 5. Marko sura ile ya 5. Huyu Yesu anaweza kusema na chochote. Kama hapa alisema na mapepo yakasikia. Mapepo akasema nayo. Mathayo sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 8. Naomba nisome. Mathayo mtakatifu, no, Marko mtakatifu sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 8, Biblia inasema: Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake alikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Yesu alipoona yale mapepo alisema, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Unaona yale mapepo yalikuwa amemeza yule mtu, alikuwa anashinda makaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna misele mingine ni ya kipepo ujue. Kuna vitu vingine mtu anaweza akafanya, yani anafanya kama amefungwa na nati, kwamba lazima afanye na ni kibaya. Sasa huyu alikuwa makaburini, halafu zile nguvu za giza zimempa nguvu za kipepo. Kuna watu wana nguvu za kipepo. Nguvu za kipepo zile zinamfanya akate minyororo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa shetani ana utendaji kazi wa namna nyingi sana. Huyu mtu amemezwa na hizo nguvu za giza kwa namna hiyo. Maana hawezi kufanya lolote mpaka alipokutana na Yesu. Na Biblia inasema Yesu akamwamuru yule pepo, mtoke mtu huyu. Amri ya Yesu pepo aliitii. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa amri ya Yesu hata leo wanaweza wakaitii wote waliokumeza au kukutabisha kwa namna yoyote. Kuna watu wamevamiwa na magonjwa, lakini ugonjwa umemvaa. Ugonjwa umekuwa ni vazi. Inabidi kila mwezi aweke bajeti ya dawa. Tunaweza kumuita Yesu aliye hai. Tunaweza kumuita Yesu aliye hai. Hilo vazi la ugonjwa likatoka na akawa huru kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tumalizie na Marko 9:25. Marko 9 na ule mstari wa 25. Marko 9:25 neno la Mungu linasema, naye Yesu akiona ya kuwa mkutano umekusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi ninakuamuru mtoke mtu huyu wala usimwingie tena. Yesu akasema mtoke mtu huyu wala usimwingie tena. Kumbe Yesu anaweza akaliambia tatizo lako, mtoke mtu huyu wala usimwingie tena. Kumbe Yesu anaweza akauambia ugonjwa unaokusumbua, mtoke mtu huyu wala usimwingie tena. Kwa Yesu yote yanawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Nataka huyu Yesu ambaye mapepo walimsikia, huyu Yesu ambaye nguvu za giza zilimsikia, huyu Yesu ambaye samaki alimsikia, Katika maandiko mengine alifanya vitu vingi sana vya ajabu kwa sababu ana mamlaka yote. Ukisoma Yohana 3:31 inasema ajaye kutoka juu yu juu ya yote. Kwa Yesu anapokuja kutoka mbinguni yuko juu ya yote. Hakuna hata moja unalolifahamu linaweza kuwa juu yake. Yesu hapa alikuwa anajitofautisha na wengine wote unaowafahamu. Yeye alitoka mbinguni. Maana kuna dini nyingi sana, lakini hakuna hata mwanzilishi wa dini mmoja alitoka mbinguni. Kuna vitu vingi sana, kuna watu mashuhuri wengi sana, hakuna hata mmoja aliyetoka mbinguni. Ni Yesu peke yake aliyetoka mbinguni. Na Biblia inasema aliyetoka mbinguni yu juu ya yote. Huyu ambaye yuko juu ya yote yuko juu hata ya tatizo linalokusumbua wewe. Mimi sifahamu ni changamoto gani inaathiri maisha yako. Mimi sifahamu kuna kitu gani kinakutesa. Mimi sifahamu. Lakini Yesu anaweza akasema na hilo tatizo na likakuachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anaweza akasema na hilo unalodhani wewe ni tatizo na likakuachia. Kwa Yesu yote yanawezekana. Kama unaamini Yesu anaweza akasema na tatizo lako likakuachia, mpigie Yesu makofi. Mungu akubariki sana. Mtu mmoja hajapiga makofi, sijajua yeye ana mpango gani. Lakini kama unaamini huyu Yesu anaweza akasema na tatizo linalokusumbua, akasema na ugonjwa, akasema na mkosi, akasema na ajali, akasema na chochote kile kinachokufuatilia wewe kwenye maisha yako, anaweza akasema na hicho. Huyu Yesu hakika akatende hata leo. Tunaoamini tunyoshe mikono juu. Mungu akubariki sana. Natamani Yesu akatende kwa jinsi ya tofauti leo. Yeye anayeweza kuwawinda wanaokuwinda. Si wanawezekana wako wanaokuwinda. Yeye anaweza kuwawinda wanaokuwinda. Yaani wanakuwinda halafu yeye anawawinda. Kwamba kama ni mapepo tunakaa njiani, sasa Yesu anawawinda wao. Kama ni vitu fulani vinakutabisha kwa namna yote, Yesu anaweza akawawinda wanaokuwinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aseme na utasa. Yesu aseme na ugonjwa. Yesu aseme na kifungo kinachokutesa. Kama ni kifungo cha kupata kazi, Yesu aseme na hicho kifungo kikuachie. Kama ni kifungo tu cha kutabika, Yesu aseme na hicho kifungo leo kwa jina la Yesu Kristo, na inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu aseme na kila tatizo la kila mmoja kwenye ibada hii. Ndio maana nilisema ya kwamba aseme na nyangumi aliyekumeza. Niliposema nyangumi, kuna watu walishtuka. Sijui kama wana roho ya hofu au wana nini. Walishtuka kwa sababu gani? Nyangumi tena, nyangumi tena. Sasa huyo nyangumi niliyokuwa namzungumzia ndio kama huyu ambaye ninasema sasa. Tatizo la namna yote hata leo anaweza akasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna siku Yesu ameziandaa. Tunahitaji kumsikiza tu Roho Mtakatifu. Unaweza kuwa na msukumo tu wa kwenda ibadani, kumbe unaenda kupona. Inawezekana umekuja kwa mwaliko, kumbe umekuja kupona. Inawezekana kuna kitu, kumbe yeye anaenda na majira na nyakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bartimayo alikuwa kipofu miaka mingi sana, lakini kuna siku moja ilikuwa imeandaliwa apone na akapona. Inawezekana kwenye siku ile asingekaa karibu na Yesu, maana asingepona. Kuna mambo mengine hayafanyiki kwa sababu yanafanyika tu. Yanafanyika kwa sababu ni kusudi la Mungu na ni majira ya Mungu. Natamani Mungu akupe majira hayo yaliyo mema kwenye jambo lolote la maisha yako. Mimi ninamwamini, nimemuona, nimemthibitisha, atatenda kwa jina la Yesu. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Anaenda kukitenda. Huyu Yesu aliyelituma hili neno, kuna kitu anaenda kutenda, anaenda kutenda. Anaenda kutenda. Nyangumi aliyekumeza. Alipo Yesu, yote yanawezekana.
Alipo Yesu,
Alipo Yesu, yote yanawezekana. Alipo Yesu, yanawezekana.
Kabisa kujifungua salama, inawezekana kujifungua bila operation, inawezekana kupona ugonjwa, inawezekana utasa au ugumba kuondoka, inawezekana hilo tatizo kuondoka kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Kwako Bwana yanawezekana. Yote kwako Yesu yanawezekana.
Hebu omba leo, omba leo, omba leo, omba leo. Tunamwita Mungu wa yale yote ambayo yanawezekana kwake, yanawezekana kwake.
Yaliyo magumu kwa wanadamu, lakini kwako yote yanawezekana.
Tumemwamini kwa matendo yaliyo makuu, tumemwamini kwa matendo yaliyo makuu katika jina la Yesu.
Maana neno lako Bwana linasema ya kwamba
Anaweza kukufungua leo, anaweza kukufungua leo, kifungo chako kikaondoka, kifungo chako kikatoweka.
yaliyoshindikana kwa wanadamu, kwako Mungu yanawezekana.
Inawezekana, inawezekana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ulisema Bwana, je, ni jambo gani lililo gumu?
Omba, omba, omba kwa ajili ya watoto wako.
Ni jambo gani lililokushinda?
Inawezekana wakafaulu, inawezekana wakafaulu masomo, inawezekana wakafaulu masomo, hata kama uliwakatia tamaa, hata kama uliwakatia tamaa, kwa Yesu anawezekana.
Ni jambo gani lililokulemea? Lakini kwako Yesu yote yanawezekana. Wewe ni Mungu wa yote yasiyowezekana.
Inawezekana kabisa ukapata kazi, inawezekana kabisa ukapata kazi nzuri.
Wewe ni Mungu wa yote.
Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kile kilichokumeza, dhambi iliyokumeza wewe, kama umemezwa na dhambi, iambie leo, iambie leo, hiyo dhambi iliyokumeza, hiyo dhambi iliyokumeza, hiyo dhambi iliyokumeza, itangazie leo, ikutapike kwa moto, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yupo Yesu anayebadilisha historia. Yupo Yesu anayebadilisha majira na nyakati. Yupo Yesu anayetenda pasipo kuzuiliwa. Yupo mwenye nguvu, anaweza kusimama, anaweza kutisha, anaweza kusema, anaweza kuamua.
Wewe omba, wewe ndio unajua maisha yako, wewe ndio unajua maisha yako, wewe ndio unajua maisha yako.
Yupo mwamuzi wa mwisho, yupo msemaji wa mwisho.
Umelia sana, umelia sana, kumbe inawezekana Mungu akakufuta machozi, akakutendea.
Msemaji wa mwisho ni Yesu. Msemaji wa mwisho ni Yesu. Yeye ndiye msemaji wa mwisho.
Umelia sana, umenyanyasika sana, umekuwa mnyonge sana.
Yamkini wanadamu wamesema sana bila kuzuiliwa, lakini yupo msemaji wa mwisho, yupo hakimu wa mwisho, yupo mwamuzi wa mwisho, yupo anayetoa hukumu ya mwisho.
Oh, haleluya! Kwa Yesu inawezekana, kwa Yesu inawezekana, kwa Yesu inawezekana. Kumbe kwa Yesu, kumbe kwa Yesu, kumbe kwa Yesu, kumbe kwa Yesu inawezekana, inawezekana.
Ni Yesu pekee aliye msalabani, ni yule aliyeubeba ulimwengu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Mungu uliye hai, katika jina la Yesu.
Haleluya! Yule aliyeubeba ulimwengu, yule aliyekuja watu, yule aliyejitoa msalabani.
Omba, omba katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Aliweza kuwaponya wakoma, aliweza kuwaponya hata vipofu, aliweza kuponya hata matasa. Walikuwepo matasa kwenye Biblia, lakini Yesu aliwaponya.
Oh haleluya, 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 oh haleluya.
Majira ndiyo sahihi, wakati wa Bwana ndio sahihi, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Haijalishi umechelewa kiasi gani. Ni kweli katika hali ya kibinadamu unafika mahali unachoka, lakini mwamini Yesu mtenda miujiza.
Asante Yesu, asante Yesu, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana.
Mwamini Yesu anayejibu kwa wakati. Mwamini Yesu anayejibu wakati na majira yakifika. Hakika utasema kweli Mungu yupo.
Yes, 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 yes.
Utasema kweli Mungu anajibu.
Yes, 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 yes.
Utasema kweli Mungu hazuiliwi.
Asante Yesu, asante Bwana.
Utasema kweli Bwana hachelewi. Ni majira tu.
Riba koria maseka, rikorobondarabaseka, robondarabakoriabasia, robondarabakarabandarabaseke, rimba korobondarabaseke, rikorobondarabaseka, rimba koriabasea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mpe Mungu majira yake. Atasimama mwenyewe kwa wakati. Atasimama mwenyewe kwa wakati wake. Ni majira sahihi ya Bwana. Usikate tamaa. Mwamini Yesu. Yeye ndiye msemaji wa mwisho.
Yesu anatenda, Yesu anatenda, Yesu anatenda, anakutendea mama, anakutendea kijana, anakutendea leo, anakutendea leo, akutendee leo, akutendee leo, akutendee leo, akutendee leo, akutendee leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yeye ndiye fahamu mpitao fahamu zote. Katika akili ya binadamu unafika mahali akili zako unaona zimefika mwisho, lakini yupo mwisho aonaye kabla ya mwanzo. Bwana atajibu. Jipe moyo, mwamini Yesu, mwamini Yesu, mwamini Yesu.
Hey, hey, hey.
Majira yake ni sahihi. Majira ya Bwana ndiye majira sahihi.
Katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu,
Usikate tamaa, nyenyekea kwa Mungu. Mwambie Baba, niko hapa. Mwambie Bwana, niko hapa. Ni wewe tu Mungu uliyeniumba.